Mwenzangu, mimi sipo, ngoja niondoke zangu, maana siyawezi.
Sa unaenda wapi akati wewe ndo uliachiwa hiyo 2000?
Tafadhali, pesa nilikuachia wewe. Naomba usiniingize kwenye kesi zenu za kijinga, nenda zangu kulala.
Mimi mwenyewe sina hiyo hela, nimeshatumia na hana cha kunifanya.
Halo. Halo mpenzi, unafanya nini sasa hivi? Sina hata ninachokifanya. Yaani nimefika sasa hivi nimechoka, nikaoga, nikaamua nilale. Ndio niko hapa tu kitandani naongea na wewe. Niambie, wewe unafanya nini?
Mimi nimesha kumiss tayari ujue.
Unanidanganya. Acha mambo yako bwana. Niambie, vipi? Umeshaanza kunitafutia kazi au?
Oh, yaani hapa nakupigia simu, nilikuwa nataka nikwambie kazi imepatikana. Kwa hiyo jiandae, kesho unaenda kuanza kazi. Sawa mama?
Jamani, hata siamini. Asante sana. Nashukuru kwa kweli. Haya, mi nataka nilale. Usiku mwema.
Na kwako pia mpenzi, usiku mwema. Usisahau kesho uamke mapema na kuja kukupitia hapo.
Sawa. Usiku mwema. Ehe, mwenzetu, unaelekea wapi? Naelekea kwenye mihangaiko, mke mkubwa. Mihangaiko gani? Labda kudanga ndo mnachojua, wake wa mzee Musa. Eti naelekea kwenye mihangaiko kama kweli. Hongera we mwenzetu uliyepata kazi ya maana. Sisi acha tuendelee kudanga, ndo kazi ambayo tuliojaliwa. Kama unaona kudanga ni rahisi, nawe si udange au? Hivi wewe, mbona siku hizi unajishaua sana? Kwa akili yako unafikiri hiyo kazi ulionayo sisi wengine hatutaweza kuifanya au? Au unafikiri ni mara yetu ya kwanza kufanya kazi? Jamani, limbukeni akipata mtaa mzima unajua. Eti kwanza nachelewa zangu, ngoja niondoke, na hisi gari itakuwa ishafika kuja kunichukua. Kioni, kazi udangaji tu. Yaani hakina hata haya. Kinafuatwa na mwanaume mpaka hapa nyumbani kwa mume wake. Yaani sijui hata mzee Musa alitoka wapi na hivi takataka.
Mpenzi, mbona kama umeingia umekasirika hivyo?
Yaani na nimekasirika kweli. Yaani watu wengine bwana wanataka tuharibiwe wenzao siku asubuhi asubuhi.
Kuna nini tena malkia wangu?
Hamna bwana, si unajua tena mambo ya ukewenza. Yaani hata sijui nikuelezeje. Ni mambo tu ya kike, lakini mke mwenzangu ananiletea sana dharau. Yaani amenitusi asubuhi asubuhi yote hii. Yaani nimekasirika basi tu.
Pole kipenzi changu, jitahidi uwe sawa, si unajua leo ni siku yako ya kwanza kazini. Karibu, mbona umesimama mbali? Utakuwa unafanyia kazi hapa.
Mbona simuoni hata bosi mwenyewe?
Usijali, yule nimeshaongea naye kila kitu. Kwa hiyo karibu hapa ofisini. Ni rafiki yangu, kwa hiyo ondoa wasiwasi.
Sawa.
Ofisi imekupendeza sana hii. Hongera kwa kuanza kazi.
Shukrani zote zikuendee wewe uliyenitafutia hii kazi. Yaani kama si wewe sijui ingekuwaje jamani.
Sawa basi, baadaye ngoja nikuache ufanye kazi.
Sawa.
We mzee, unaenda wapi tena hivyo jamani asubuhi asubuhi yote hii? Alafu nasikia siku hizi umegeuka kuwa ombaomba. Badilisha basi hizo nguo, maana yani unanuka. Ina maana hata kuoga huwezi sasa hivi.
Yaani ukiamka tu asubuhi wewe huyo unaenda kuomba. Sihitaji kujibizana na mtu, naomba uniache. Nikuache ili iweje? Siwezi kukuacha, we ni mume wangu. Hapa nilipo tu nahitaji hela ya matumizi. Au kama vipi tuna tukaombe wote. Maana wewe ni mume wangu, ninakutegemea. Mimi nitakula nini? Yaani utoke ukaombeombe huko, ule ushibe mie. Unashindwa kutoka na kwenda kutafuta kama wenzako. Mimi sina pesa. Hali yangu ndo kama unavyoiona, sina cha kukupa. Na wewe uende ukatafute kazi. Hukunilea katika misingi hiyo Musa. Umesahau wewe. Ulikuwa unatukataza wote humu ndani wake zako. Tusitoke kujitafutia. Iweje leo? Mimi sina pa kuanzia. Sina pa kuanzia. Kwa hiyo nahitaji na mimi kula. Kama vipi mguu wangu, mguu wako. Huko nakwenda kuomba na mimi nipo. Siwezi kukaa hapa nateseka njaa na wakati mume wangu upo.
Dada, risiti yako hiyo hapo. Asante. He, wewe jamani, bado sijamaliza kazi, si unaona bado muda wa kazi.
Funga bwana, muda umeshaisha unajua.
Alafu wewe utaniponza ujue. Yaani sijui unataka nini bwana.
Na surprise yako ujue. Na kusubiri hapa nje, funga sasa tuondoke.
Unanipeleka wapi jamani? Mbona uniambii?
We tulia na surprise yako utafurahi.
Haya, nasubiria.
Karibu hapa ndo nyumbani kwangu.
Ina maana ndo surprise? Yaani una vituko wewe.
Ndiyo, nataka upajue kwangu, ujue nakoishi. Unajua Zai, mimi nakupenda kweli. Na ninakwambia kabisa, mimi nitakuoa.
Haya, tuone. Alafu nyumba safi hivi imepangiliwa vizuri, unaishi peke yako kweli wewe au unanitania?
Naishi peke yangu jamani, tena jikoni ni upande ule, ukanipikia kabisa, nataka kuonja chakula chako.
Ako, mi hata sijui kupika. Labda tukapike wote. Nashukuru sana. Sijui hata nitakulipa nini. Yaani umerudisha furaha yangu na nakupenda pia.
Nakupenda pia Zai. Naomba ufikirie yote tuliyoongea. Ina maana kukosa pesa ndo umeamua unidharau kiasi hichi Zai? Yaani unaletwa na mwanaume hadi nyumbani na isitoshe mnakumbatiana.
Asa mimi nimekudharau wapi jamani?
Yule mwanaume ni nani?
Yule mwanaume ni kakaangu binamu na ndo aliyenitafutia kazi. Mimi sasa hivi nafanya kazi.
Kwa nini kuniambia kabla?
Nikikwambia ndo utanitafutia kazi au? Au nikikwambia utafanyaje labda? Unajua kabisa sasa hivi hali yako. Apechi ya lolo, huna lolote. Mimi nimepata kazi na nilikuwa nahitajika kwa haraka. Ilibidi nitoke kwa haraka.
Okay.
Huu ndo muda wa kurudi nyumbani mwanamke uliolewa. Wewe kama nani unaniuliza hilo swali? Upuzi mtupu.